Tunaendelea na somo ambalo tumekuwa tunajifunza, na Mungu alizungumza nasi ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa matengenezo. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa matengenezo, na andiko letu la somo tumekuwa tunasimamia Isaya 58 na mstari wa 12. Isaya 58 na mstari wa 12. Biblia inasema Isaya 58:12, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukaliwa. Kwa hiyo kwetu KCC mwaka 2023 ni mwaka wa matengenezo, na Mungu ametuahidi ya kwamba atatutengeneza katika maeneo mbalimbali katika mwaka huu. Na tulianza kuangalia maeneo mbalimbali katika maisha ya mwamini ambayo yanahitaji matengenezo. Tukaona eneo la kwanza ni matengenezo katika uhusiano wetu na Mungu kupitia Kristo. Matengenezo katika eneo la uhusiano wetu na Mungu kupitia Kristo. Na tuliliangalia jambo hilo kwa kina sana. Lakini pia tukaangalia eneo la pili la matengenezo ambalo tuliona ni matengenezo katika eneo la mtazamo wetu kuhusu fedha. Matengenezo katika eneo la mtazamo wetu kuhusu fedha. Na tukaona kwa kina zaidi namna ambavyo maandiko yanaonesha ya kwamba ili shughuli za ufalme wa Mungu ziweze kufanikiwa ni lazima Wakristo wawe na nguvu ya uchumi kwenye maisha yao. Lakini pia tulienda kwa kina zaidi tukaona ya kwamba ikiwa Wakristo watakosa fedha na watu walio nje ya Kristo watakuwa na fedha, habari za ufalme wa Mungu hazitaweza kuenea na habari za uovu zitakuwa na nguvu kwenye mitandao ya kijamii na kila maeneo. Kwa hiyo Ukristo na neno la kweli ambayo ni Injili itadhoofika na kutokusikika, wakati ajenda za shetani zitaendelea kupata nguvu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, acha kudharau nguvu ya fedha. Lakini pia tukaendelea kuangalia kwa kina katika maandiko mbalimbali, tukagundua ya kwamba fedha tunazozihitaji kwa ajili ya maisha yetu hazipo mbinguni. Mungu ameziweka kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunayo kwenye maisha yetu. Na tukaangalia maeneo kama 7 au 6 ambayo fedha ipo, na tukaangalia uthibitisho wa kimaandiko katika maeneo hayo, na tulipata nafasi ya kuomba ya kwamba Mungu atusaidie. Na ninafahamu Wakristo wote tulioko mahali hapa, hakuna mtu mwenye fedha nyingi za kumtosha katika kila uhitaji alio nao, si kweli eh? Wote hapa bado tupo kwenye hali ya kupambana katika kutafuta maisha, na Mungu analo neno la kutaka kutusaidia ili tupige hatua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ulikosa session hiyo, basi ukienda tu YouTube katika ile mfululizo wa masomo yetu unaweza ukalipata vizuri na linaweza kukusaidia. Leo tutaenda kujifunza eneo la tatu la matengenezo katika maisha ya mwamini. Eneo la tatu ambalo Mungu anataka kututengeneza, anataka kutuweka sawa, anataka kutusaidia kwenye eneo hilo hilo. Ni matengenezo katika eneo la utumishi wetu kwa Mungu. Matengenezo katika eneo la utumishi wetu kwa Mungu. Leo tutaangalia matengenezo katika eneo la utumishi wetu kwa Mungu. Katika dunia tulio nayo, neno mtumishi au utumishi limeonekana kuwa ni jambo lenye kuwa na mashiko sana, na kila mtu anayeonekana ya kwamba anaweza kuhubiri, anampenda Mungu hata kama ni kidogo, watu mahali popote wanapomuona wanamuita mtumishi. Lakini zaidi sana tumekuwa na changamoto kubwa. Kanisa duniani limejaa watu wengi, the so called watumishi, lakini hawana sifa za Mungu kwa habari ya mtendakazi katika ufalme wa Mungu. Na kabla hatujakwenda kuangalia kwa kina katika eneo hilo, natamani tukaangalie kweli za neno la Mungu kuhusu utumishi. Kweli za neno la Mungu kuhusu utumishi.
Kweli za neno la Mungu kuhusu utumishi. Kweli ya kwanza, lengo kuu la maisha ni kumtumikia Mungu. Kweli ya kwanza ya neno la Mungu kuhusu utumishi ni hii: lengo kuu la maisha yetu ni kumtumikia Mungu. Lengo kuu la maisha yetu ni kumtumikia Mungu. Naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Thamani ya maisha yetu tuliyomwamini Kristo haipo katika yale tuliyofanikiwa kuwa nayo katika maisha, bali kwa namna tulivyoweza kufanikisha makusudi ya Mungu duniani. Thamani ya maisha yetu tuliyomwamini Yesu haipo katika yale tuliyofanikiwa kuwa nayo katika maisha, bali ipo katika namna tulivyofanikisha makusudi ya ufalme wa Mungu duniani. Kwa lugha rahisi najaribu kusema, haijalishi maisha yako yamefanikiwa kiasi gani kwenye eneo la elimu, haijalishi maisha yako yamefanikiwa kiasi gani kwenye eneo la mahusiano, haijalishi maisha yako yamefanikiwa kiasi gani kwenye eneo la fedha, ikiwa uwepo wako haujasababisha mafanikio kwenye ufalme wa Mungu, wewe ni sawa na kitu kisichokuwa na thamani. Hata kama ulimwengu ukikutazama unakuona umefanikiwa. Umenisikia nilichokisema? Narudia kusema hivi: thamani ya maisha yetu haipo katika yale tuliyofanikiwa kuwa nayo kwenye maisha, bali katika yale tuliyoweza kufanikisha kwenye ufalme wa Mungu. Na kwa namna hiyo ni hivi, njia rahisi ya kuyapa maisha yako thamani ni kuhakikisha unayapa mawazo ya ufalme wa Mungu kufanikiwa zaidi kuliko mawazo yako. Wakristo tumekuwa na maisha ya kibinafsi, ubinafsi uliopitiliza. Tunatumikia mambo mengi kwenye maisha yetu yenye manufaa kwetu zaidi kuliko Mungu. Tunaishi ili kulitumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kweli ya kwanza kuhusu utumishi ama kutumika kwetu ni kwamba sababu mojawapo iliyotufanya tuendelee kuwa hai, Mungu atupe nafasi ya kuishi, tumepewa kuwa hai kwa lengo la kuhakikisha tunamtumikia Mungu na kufanikisha malengo yake. Labda kabla hujanielewa nikueleze hivi ili uweze kunielewa vizuri. Dunia tunayoishi ndani yake ni wazo la Mungu ambalo alilifikiri na kuliwaza na akaona sisi kutupa nafasi ya kuishi tunaweza kukamilisha wazo lake na likafanikiwa. Kwa hiyo mimi na wewe ni watu ambao tumepewa nafasi ya kuumbwa na kuwepo duniani ili mawazo na mipango ya Mungu yaweze kufanikiwa kwa sisi kuwa sehemu ya kufanya yale ambayo Mungu anataka tufanye. Ikiwa unaishi na haumtumikii Mungu, wewe ni sawa na kitu kisichokuwepo, huna tofauti na mtu aliyekufa. Mwambie mwenzako ni hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa nini nakwambia sababu mojawapo ya sisi kuishi ni kumtumikia Mungu, au maana ya maisha ipo katika kumtumikia Mungu kama Wakristo? Biblia inasema hivi, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, akamiliki, akatawale, akafanya hivi na vile. Unaona, ni wazo la Mungu juu ya kueneza ufalme wake duniani lilimfanya Mungu kufikiri kutuumba ili tukakamilishe makusudi. Kwa hiyo kusingelikuwa na wajibu wa kufanya, hapakuwa na sababu ya sisi kuweza kuumbwa na kuwepo. Ni jambo la ajabu sana ikiwa umepewa nafasi kwenye taasisi ya kuweza kutimiza malengo na makusudi ya taasisi, alafu unaenda pale na hakuna unachokifanya. Wataendelea kukaa na wewe ili iwe nini? Ili iwe nini? Ili iwe nini? Na moja ya changamoto kubwa iliyopo, nasema ni maisha ya ubinafsi. Tunaishi kwa kujitumikia wenyewe badala ya kumtumikia Mungu, kwa sababu moja: Hata mara nyingi ukipita kwenye nyakati ngumu, unapoomba unaiona mauti inakuja. Unapoomba unaomba maombi ya kibinafsi, Mungu nisaidie, naomba unipe uzima, angalia watoto wangu, angalia sijafanikisha. Watu wenye akili waga wanaomba maombi ya kwamba ninahitaji nikutumikie na ule mraba ulionipimia sijaumaliza. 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 Tunaishi kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu. Na iko hivi, usipoamua kumtumikia Mungu ni dhahiri kwamba utatumika kwa shetani. Yeyote asiyemtumikia Mungu ni dhahiri kwamba anatumika kwa shetani. Angalia Yoshua 24 mstari wa 14 na wa 15. Yoshua 24, 14 na 15, Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kweli, kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumika ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zetu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamoni ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua anawaambia hivi, chagueni mtamtumikia nani. Kama hamtaki kumtumikia Mungu, anawaambia ni dhahiri ya kwamba mtayatoa maisha yenu kutumikia miungu mingine. Hakuna mtu anayeishi pasipokuwa na Mungu anayemtumikia. Usipoamua kumtumikia Mungu unayemwabudu, ni dhahiri ya kwamba utatumika kutumikia miungu mingine. Kwa sababu tumeumbwa ili kuweza kutumikia Mungu, nasi tusipoweza kutumikia Mungu tutatumikia miungu mingine. Kwa hiyo anza kujitathmini unapokuwa kanisani na hauna kitu unafanya. Wale Wakristo ambao waga mnaingia na kutoka, wanatoka wale Wakristo wa oya oya wale Vodafasta. Yani unaingia kanisani unatoka na hakuna chochote unafanyaga. Yani wewe kwenye ufalme wa Mungu hakunaga unafanya. Kweli ya pili. Kweli ya pili. Utumishi katika ufalme wa Mungu sio jukumu la watu fulani maalum, ni jukumu la kila mtu aliyeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Utumishi katika ufalme wa Mungu sio jukumu la watu fulani maalum, ni jukumu la kila aliyeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Leo katika kanisa mahali pengi watu wanafikiri kumtumikia Mungu ni shughuli ambayo kuna watu fulani maalum ndio Mungu amewaitia, na watu hao ndio wana wajibu wa kufanya, na wao hawana kitu wanaweza wakafanya. Kila mtu aliyeamua kuja kwa Yesu, aliyeamua kujitiisha kuwa mwanafunzi wa Kristo, Biblia inamtambua kama mtumishi na mtendakazi ambaye anawajibika kufanya wajibu fulani katika ufalme wa Mungu. Ni ukweli ulio wazi ya kwamba Mungu amewaita watu katika majukumu mbalimbali kwenye ufalme. Wengine ni wachungaji, wengine ni walimu wa neno, wengine ni wahubiri wainjilisti, wengine ni mitume, wengine ni manabii, kila mmoja kwa namna yake, wengine ni waimbaji. Katika huduma hizo zinazotajwa, hata kama miongoni mwa hizo wewe unahisi hauna, bado Mungu anawajibu na kazi na wewe kwenye eneo fulani katika ufalme. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, hakuna sababu ya kuwa Mkristo unayeingia na kutoka kanisani pasipokuwa na kitu cha kufanya. Nisikilize, kanisa ni mahali ambapo watendakazi wanakutana pamoja, wakijengwa na kuimarishwa na kupata nguvu mpya ya kuwasaidia wanapotoka wakafanye kazi ya Mungu na kuleta matokeo katika ufalme. Mwambie mwenzako, kanisa sio mahali pa matembezi. Utumishi katika ufalme wa Mungu ni jukumu la, sio jukumu la watu maalum, ni jukumu la kila aliyeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Nisikie, nisikilize vizuri. Kila wakati Mungu alipowakomboa watu kutoka katika utumwa uliowashikilia, Aliwakomboa akiwa na lengo la kutaka wakamtumikie. Kila wakati Mungu alipowakomboa watu katika utumwa uliowashikilia, aliwakomboa kwa lengo kubwa moja tu, wakamtumikie. Kwa nini aliwakomboa ili wakamtumikie? Kwa sababu mtu aliye utumwani hawezi kutumikia bwana mwingine tofauti na aliyemshikilia. Mtu aliye mtumwani hawezi kumtumikia bosi mwingine tofauti na bosi aliyemshikilia. Ndiyo maana Mungu hawezi kukutumia ukiwa bado hujamjua Yesu. Mungu hawezi kukutumia ukiwa bado upo kwenye utumwa wa dhambi, kwa sababu matakwa yako na matendo yako yanaamuliwa na nguvu iliyokamata maisha yako. Kwa hiyo ili aweze kukupata na aweze kukutumia, anakukomboa na kukutoa kwenye yale mateso ili uweze kujitiisha chini ya maelekezo yake na kuhakikisha makusudi yake yanafanikiwa. Wangapi hapa tunaamini ya kwamba Bwana alitukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi na tukafanyika kuwa watu huru katika maisha yetu? Tunaamini, si ndio? Na kama tunaamini hivyo, ni lazima tuseme mioyoni mwetu ya kwamba kwa kuwa tumekombolewa, ni dhahiri ya kwamba tunao wajibu wa kumtumikia bosi mpya anaitwa Yesu aliyetukomboa. Ngoja nikupitishe kwenye maandiko fulani kadhaa hapa yatakayokusaidia. Angalia Kutoka 4 mstari wa 22 mpaka wa 23. Kutoka 4:22 mpaka 23, Biblia inasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza, nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Farao anaambiwa, nimekwambia uwaachilie watu wangu ili waende wakanitumikie. Hawawezi kunitumikia kwa sababu wanapokuwa chini ya utawala wako wanatekeleza maelekezo yako. Anasema kwa kuwa umekataa kuwaachilia, umezuia uhuru wao, mimi nitadili na wewe ipasavyo mpaka nione umewaachilia huru wakanitumikie. Kwa hiyo Mungu anapambana Israeli watoke utumwani ili wawe huru kumtumikia Mungu. Uhuru wa maisha yetu katika Kristo kupitia kazi ya msalaba umelenga kutuachilia huru ili tuweze kumtumikia Mungu. Utumishi katika ufalme wa Mungu sio wajibu wa watu fulani maalum, ni jukumu la kila aliyemwamini Kristo. Tunaenda pamoja eh? Angalia Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Anasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema Yesu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, katika mamlaka nyingine zilizokuwa zinatutawala, alafu akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo tunaletwa katika ufalme wa Mungu ili kuwa watendakazi katika ufalme. Tunaelewana eh? Kumbuka bado nipo tu katika kujenga msingi wa yale yatakayokusaidia tunapoendelea hapo mbele. Bwana asifiwe. Na Tito 3 mstari wa 3 na wa 4 kwa haraka hapo. Tito 3 mstari wa 3 na wa 4 anasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Anasema tulipokuwa nje ya Kristo tulitumikishwa, tulitumikia tamaa na anasa za dunia, lakini kwa upendo wake Mungu alituokoa. Naomba nikwambie jambo hili, ni katika ufalme wa Mungu pekee watu waliokuwa wakimtumikia shetani katika hali ya dhambi kabla hawajaokoka kwa uaminifu Wanapoingia katika ufalme wa Mungu wanataka kubembelezwa na kuhimizwa kumtumikia Mungu. Ni katika ufalme wa Mungu pekee. Ni katika ufalme wa Mungu pekee ndio Wakristo mnataka kubembelezwa na kuhimizwa swala la kumtumikia Mungu, jambo ambalo ni wajibu. Yaani ulipokuwa haujaokoka ulikuwa kila siku unapata muda wa kwenda kunywa pombe kama ulikuwa ni mnywaji. Unapata muda na fedha ya kwenda kufanya anasa. Lakini leo tukikwambia ibada kanisani unasema niko busy, sina muda. Mtu ambaye ulikuwa hakai nyumbani na familia, ana shida baa kila siku jioni, alikuwa anapata muda. Lakini akiingia kwenye maisha ya wokovu anaanza kusema niko busy na kazi, sina muda wa ibada. Mwambie mwenzako una akili kweli? Mwambie tena uko sawa? Mtu ambaye ulikuwa uko tayari kuonga fedha ili kumpata msichana wa kwenda kuzini naye, ukishakuja kwa Mungu ukiambiwa sadaka unataka mpaka tukubembeleze, tukuitie na wahubiri kutoka makanisa mengine wafanye semina ya wiki zima ndio Jumapili utoe. Ni jambo la ajabu sana. Mtu ambaye mtu mpenzi uliyekuwa naye alikuwa akikufokea na kukukaripia hata kama haujakosea, unaomba msamaha na unakuwa mnyenyekevu. Leo kanisani mchungaji au kiongozi akikukemea unasema nahama kanisa, sio lazima niabudu hapo. Mwambie mwenzako una akili wewe? Wakristo mna shida gani? Si kuna eneo kabisa unaona namna unaanza kutengenezwa eh? Bwana asifiwe. Kweli ya tatu kwa habari ya utumishi ni hii: tutahukumiwa mbele za Mungu kulingana na utumishi wetu. Baada ya maisha haya tutahukumiwa mbele za Mungu kulingana na utumishi tulioufanya. Naomba nikwambie, sisi tuliomwamini Yesu tunaamini kwa habari ya maisha baada ya maisha haya. Nimependa praise team wakati wanaimba, wamenikumbusha mbali walipoimba ule wimbo kwamba Mungu atayafuta machozi na hasara. Kwa hiyo kumbe kuna siku tutaondoka duniani. Naomba nikukumbushe, kuna siku tutaondoka duniani. Kuna siku tutasimama mbele za Mungu kuhukumiwa, sio kwa matendo yetu, kwa maana ya tabia na namna tulivyoishi, pia kwa habari ya kazi tulizofanya. Biblia inasema kazi zetu zitapimwa. Kuna mizani ya Mungu juu ya yale ulioweza kutumika na kufanya katika ufalme. Ni rahisi sana kukimbizana na upepo wa dunia. Ni katika siku za leo tulizonazo tuna Wakristo wa ajabu sana. Watu ambao mnajifananisha na namna ya dunia, mnatamani kuonekana ni kama watu mliostaarabika na kuendelea kuwa sawa na dunia. Nisikilize, maisha hayajakusudiwa kufanana. Siri ya maisha ipo katika kuwa tofauti na wengine. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia. Dunia ina namna yake. Leo katika namna ya kuvaa ya dunia, na Wakristo nao tunaanza kuiga namna ya dunia ya uvaaji wa ajabu. Ngoja nikwambie, ifike wakati hata kama haujawaambia watu kwamba umeokoka, wakikutazama tu na kukuangalia baada ya muda wanakwambia wewe sio wa kwetu wewe. Wewe sio wa kwetu wewe. Wewe sio wa kwetu wewe. Baada ya maisha haya tutahukumiwa kwa kadiri ya yale tuliyotumika kufanya. Angalia kitabu cha Ufunuo 20 na mstari wa 12.
Ufunuo 20:12. Leo naenda taratibu na naongea katika hali ambayo haitakumotivate sana kama siku zingine zile nikihubiri habari za fedha, mafanikio na nini. Najua zile wewe unachangamka sana kwa sababu kuna rema nyingi Mungu anaachilia na unatamani kuuacha umaskini. Leo tofauti kidogo, leo tunakuchonga. Kwa hiyo natarajia kuona tu umetulia, wala utulivu wako haunishangazi. Na napenda kwa sababu unasikiliza. Bwana asifiwe. Tunajua aina za jumbe mnazozipenda, tunawajua. Ufunuo 20:12. Biblia inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Biblia ya Kiingereza inasema according to their works, kazi walizofanya. Baada ya maisha haya mbele za Mungu tutaenda kuonesha kazi tulizofanya. Nisikilize, kazi na utumishi tunaofanya kwa Mungu unaandika historia ya maisha yetu mbele za Mungu. Na chochote unachokifanya wanadamu wanaweza wakasahau, lakini Mungu hawezi akasahau. Na ndiyo maana Dorcas alipokufa, wale wajane walipokwenda kuwaita mitume wakiwa wanaomba, waliomba wakiwa wanamkumbusha Mungu juu ya kazi alizozifanya kwenye maisha yao, na yule mtu akarudishiwa uhai. Ezekia alipokuwa ameambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa, aliporudi akamwambia Mungu, angalia namna nilivyoenenda mbele zako. Ezekia alifanya mageuzi makubwa sana kwenye ufalme. Moja ya jambo alilolifanya alipoingia kwenye ufalme, ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Wafalme, alivunjavunja madhabahu za miungu ya kigeni ambayo ilikuwa imejengwa kwenye taifa watu wakiiabudu. Kwa hiyo alipomwambia Mungu kumbuka, anamwambia kumbuka ule utumishi niliofanya, zile madhabahu za miungu ya kigeni nilizozivunja katika nchi, kumbuka nilivyowarejesha watu wako kwenye maisha ya ibada. Mungu kumbuka. Ndio ile maana pale alipokuwa naomba. Lakini zaidi sana akawarejesha makuhani katika majukumu yao ya ufalme. Chakula na mafungu ya kumi yaliyokuwa yanahitajika kwa ajili ya makuhani, Biblia inasema watu wakaanza kuleta. Mpaka alipokwenda siku moja hekaluni anakwenda kuwauliza wale makuhani, akasema watu hawa Bwana wamewabariki sana, maana wameleta vitu vingi mno. Alipomwambia Mungu kumbuka, alikuwa anamwambia rejea kwenye rekodi zako, rudi kwenye taarifa zako mbinguni kwa habari ya kazi nilizozifanya, utumishi nilioufanya, utumishi nilioenenda nao mbele zako, Mungu nikumbuke. Kwa hiyo chochote unachofanya na kutumika katika Mungu inabaki kuwa rekodi ya kudumu katika ufalme wa Mungu. Tukaangalia sehemu ya pili, mahitaji muhimu kwa kila mtumishi wa Mungu. Tumeona ya kwamba kila Mkristo ni mtumishi. Kila Mkristo analo eneo ambalo Mungu anamtarajia awe na kitu cha kufanya. Tukaangalie mahitaji muhimu kwa kila mtumishi wa Mungu, yani kwa kila Mkristo. Kwa sababu tangu sasa tunakutarajia hautakaa kanisani kwa hasara. Utakuwa na jukumu fulani au kitu unachofanya kwenye ufalme. Sasa lazima ujue, ili uweze kuonekana kuwa mtumishi unayefaa kwa Mungu, lazima uwe na vitu gani kwenye maisha yako. Na kwenye orodha ya hili somo tutakapoendelea kujifunza, hautaona mahali nataja fedha. Maana watu kwenye maisha wanafikiri fedha ndo kitu pekee tunahitaji ili maisha yaende. Ni kweli kwamba tunahitaji fedha kwa ajili ya vitu vingi sana, lakini kuna vitu vya msingi na vya muhimu pia katika utumishi wako ambavyo ukipata pesa kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya chochote, na usipokuwa navyo hivyo, mbingu zinakuona ni kama unapoteza muda tu, ni kama hakuna unachokifanya. Jambo la kwanza kwa kila mtendakazi na mtumishi katika nyumba ya Mungu, jambo la kwanza, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kumekuwa na mafundisho mengi kwa habari ya Roho Mtakatifu ambayo naamini umewahi kusikia na yamekusaidia kwenye maisha yako. Lakini leo pia nataka nikupitishe kwenye vitu vitakavyokusaidia, na ninaamini Ni aidha Mungu atafungua ufahamu wako uweze kujua, lakini pia anaweza tu akakukumbusha ukaelewa. Njia rahisi ya kujifunza na kumwelewa Mungu ni kutoka kwenye kiwango cha kujiona mjuaji na unajua kila kitu na kuufungua moyo wako kutoa nafasi ya kumsikiliza Mungu akusaidie kwenye maisha yako. Ukitaka kushindwa kwenye maisha ya wokovu na kutokwenda mbali ni kudhani kwamba kila kinachohubiriwa na kufundishwa unakijua. Iko hivi, Roho Mtakatifu ni nguvu isiyoonekana, lakini matokeo ya uwepo wake yanaonekana. Roho Mtakatifu ni kama nguvu isiyoonekana, yaani hauwezi kuiona kwa macho na hauwezi kuishika kwa mikono yako, lakini ikiwepo na ikafanya jambo, kila mmoja anaweza akaona. Roho Mtakatifu ni nguvu isiyoshikika na kuonekana, lakini matokeo ya utendaji wake kazi kwenye maisha ya mtu yanaonekana, yanashikika na yanaweza kupimika. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Utaona kwenye Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Roho Mtakatifu alifananishwa na nguvu ya upepo. Nisikilize, upepo ukitokea hauwezi kuushika, lakini madhara yake utakayoacha dunia nzima itajua ya kwamba kuna upepo ulipita kwenye eneo husika. Tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu, kuna watu wanadhani ni kama tunazungumza kitu ambacho hakipo, ni kama tunazungumza kitu cha kufikirika, lakini nguvu hizo zilipoingia kwenye maisha yetu, kuna namna Mungu alitubadilisha na kutufanya watu wengine ambao mnatuona leo. Mmoja ya watu walikuwa watu wa hovyo ni mimi. Ndio nakwambia mimi mchungaji wako ambao ndo kila siku nakuhudumia hapa na Mungu anayabadilisha maisha yako. Nguvu ya Roho ilipoingia inakubadilisha na inakufanya kuwa mtu mwingine. Ninafurahi kwa sababu kanisa hili 99% ni vijana. Ninyi mnahitaji ujazo kila siku wa nguvu za Mungu ili mnapotoka watu wakawaone kama wapindua ulimwengu na watu waliopokea badiliko. Kanisa hili sitaki liwe ni genge la wahuni. Mwambie mwenzako, hapa sio genge la wahuni. Hapa ni sehemu ya badiliko kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nguvu isiyoonekana, lakini utendaji kazi wake kwenye maisha ya mtu unaweza kuonekana. Na jambo la pili la muhimu sana kufahamu kuhusu Roho Mtakatifu ni hili: Roho Mtakatifu ni hitaji la lazima kwa kila Mkristo. Roho Mtakatifu ni hitaji la lazima kwa kila Mkristo. Kila Mkristo ni hitaji la lazima. Kwa lugha rahisi najaribu kusema nini? Ukristo pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu ni upagani uliostaarabika. Ukristo pasipo nguvu za Roho Mtakatifu ni upagani ulioendelea kidogo. Ukristo pasipo nguvu za Roho Mtakatifu ni upagani uliostaarabika. Kwa sababu, na iko hivi, njia rahisi ya kuona maisha ya wokovu ni magumu na ni mzigo mzito ni kujaribu kutumika au kuishi katika maisha ya wokovu pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu mnahangaika na nguvu za dhambi zinawapindua, unatubu leo, ukitoka unaenda kuzirudia tena. Hata ukiniangalia mpo. Ukristo au utumishi pasipo nguvu za Roho Mtakatifu ni upagani uliostaarabika. Hauwezi kumtumikia Mungu pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa sababu kazi yoyote tunayoifanya katika ufalme wa Mungu ni ya Mungu, na Mungu ili kutusaidia kuweza huwa anatupa nguvu za Roho wake ili tuweze. Kumbuka nimesema Roho Mtakatifu ni hitaji la lazima kwa kila Mkristo. Angalia Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Matendo 19:1 mpaka 6. Inasema Matendo 19:1 mpaka 6. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Wakawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Umesikia hilo neno eh? Anawauliza Paulo, mlipomwamini Yesu mlipokea Roho Mtakatifu? Kwa lugha rahisi anawaambia ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yenu ni hitaji la lazima. Mlipokea nguvu za Roho Mtakatifu nyinyi? Anasema wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Wanamwambia Bwana, hata kusikia kwamba kuna habari zake sisi hatujasikia. Aha, mstari wa 3. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. 5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Aliwauliza, hitaji la muhimu mlilipata? Kwa sababu anajua Ukristo pasipo ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu ni upagani uliostaarabika. Kanisa likiwa na Wakristo ambao hawatafuti nguvu za Roho na kutamani kujazwa, litageuka kuwa genge la wahuni, watu ambao watakuwa wanaingia lakini maisha hayapokei badiliko. Nisikilize, nimekuwa nasisitiza sana hapa, wokovu ni badiliko. Wokovu ni badiliko. Kuokoka hakuna uhusiano na kubaki vile ulivyo. Kuokoka kuna uhusiano wa maisha yako kubadilishwa na kuwa yule ambaye Mungu amekusudia kwenye neno lake. Na ndiyo maana Yesu alipoona Zakayo amesema, nitawapa wale niliowadhulumu mali zangu na kila kitu, akasema leo wokovu umefika nyumbani. Kwa nini? Yule aliyekuwa mbinafsi, yule aliyekuwa anawaibia watu, yule aliyekuwa haoni huruma juu ya maskini, moyo wake umebadilishwa na umekuwa mtu mwingine. Katika utumishi, ili uweze kufanikiwa kwenye eneo lolote unalomtumikia Mungu, jambo la kwanza na hitaji la kwanza ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafanya mambo kadhaa kwenye maisha ya utumishi wetu. Jambo la kwanza, yako mengi tu lakini nitakupitisha kwa haraka. Jambo la kwanza, mambo ambayo Roho Mtakatifu huwa anafanya katika maisha ya utumishi wetu. Jambo la kwanza, hutuwezesha kuacha kuishi kwa kufuata matakwa yetu na kuanza kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu kwetu. Moja ya kazi Roho Mtakatifu anayoifanya kwenye maisha ya Mkristo au mtumishi ni kutuwezesha kuacha kuishi kwa kufuata tamaa zetu na kuanza kuishi kwa kufuata au kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Jambo mojawapo ambalo Roho Mtakatifu analifanya anapoingia kwenye maisha yako, kwa mtumishi au kwa Mkristo yoyote yule, jambo la kwanza ni kukusaidia kuweza maisha yako kuanza kutawaliwa na nguvu za mapenzi ya Mungu kuliko kutawaliwa na shauku na tamaa ya moyo wako. Hauwezi kuishi maisha yanayompendeza Mungu katika utumishi wako na Ukristo wako mpaka nguvu ya Roho Mtakatifu imeingia ndani yako. Mtumishi yeyote katika sehemu yoyote na katika kanisa lolote asipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu zenye kuleta badiliko, atatumika madhabahuni, atatumika kwenye majukumu mbalimbali, ataonekana ni mtu mwenye heshima na watu watamfurahia, lakini moyoni atakuwa anateseka na utumwa wa dhambi akiwa sirini. Na nia ya Wakristo wengi tulio nao makanisani, ukiwaona wengine wanaimba huwezi ukaamini kwamba ndo wale wanaendaga kwenye nini magesti na wanaume kule, huwezi ukaamini.
Unakuta kanisani anaonekana anaimba praise team, anaonekana anasifu, lakini amewekwa kimada na mwanaume kule nje anaishi naye. Yaani anatokea kanisani kwenye geto la mwanaume. Utumishi haujawahi kuwa mbadala wa tabia. Ukitumika pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, uwe na uhakika utakuja kuaibika tu siku moja. Mwambie mwenzako ni swala la muda tu. Na ndiyo yale utaonekana mtu kanisani, mhubiri akisimama anahubiri, watu wanafurahi, Bwana asifiwe, haleluya, na Mungu anaweza akamtumia kwa miujiza na maajabu, lakini siku ya mwisho akasema sikujui. Usifurahie utumishi wako kwa namna ya watu wanavyokushangilia. Usifurahie utumishi wako kwa namna ya watu wanavyokupongeza na kukukubali. Furahia utumishi wako kwa namna ulivyo mwaminifu kwa Mungu, kwa kufanya sawasawa na yale ambayo Mungu amekuagiza kufanya. Moja ya kazi Roho Mtakatifu anafanya, anaondoa tabia za mwilini, anaanza kukufanya kuwa mtu wa rohoni. Nielewa vizuri eh? Bwana asifiwe. Au nimekuacha eh? Angalia Waefeso 5:18. Waefeso 5:18 inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Anaposema msilewe kwa mvinyo, iko hivi: mtu anapolewa pombe huwa anatoka kwenye ufahamu wake na utashi wake, anafanya yale ambayo pombe inamtaka afanye. Sasa anasema msilewe kwa pombe, msilewe kwa kileo. Anasema hivi, mjazwe nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu zikijaa ndani yenu mtafanya tu yale yaliyo ya Mungu. Utumishi pasipo nguvu za Roho Mtakatifu utaonekana unatumika na watu watakufurahia, lakini kwa siri dhambi itakutesa na kukuumiza sana. Kuna makanisa mengi na watu wengi nimekutana nao katika counseling, na ni wengine nimewaambia ni wachungaji. Wananipigia simu wakisikia vipindi vya redio, wananitafuta na kuzungumza nao. Ananiambia, mchungaji, ninateseka, ninasimama kuhubiri, lakini nikitoka masturbation inanitafuna. Nikitoka na kunywa pombe, nikitoka na kimada. Nimekutana nao nikagundua shida ni utumishi pasipo nguvu za Roho. Kutumika madhabahuni hakujawahi kuondoa tabia za kidunia kwenye maisha ya mtu. Ni Roho Mtakatifu pekee ana uwezo wa kumbadilisha mtu na kumfanya mtu mwingine. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Roho wa Mungu, ingia ndani yangu tena. Kila tabia na kila kifungo kinachoyatesa maisha yangu kiniachie kwa jina la Yesu. Kiniachie kwa jina la Yesu. Moja ya kitu Roho Mtakatifu anafanya ni hicho katika maisha ya mtumishi yoyote. Maisha ya mtumishi yoyote. Lakini jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu anafanya ni kutupa nguvu ya kumtumikia Mungu na kutusaidia katika utumishi wetu. Anatupa nguvu ya kumtumikia Mungu na kutusaidia katika utumishi wetu. Anatupa nguvu ya kumtumikia Mungu na kutusaidia katika utumishi wetu. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Bwana asifiwe. Anaitwa nini? Msaidizi. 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 Angalia Yohana 14 mstari wa 15 mpaka wa 17. Yohana 14 mstari wa 15 mpaka 17 anasema, Yohana 14:15 mpaka 17, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Anaitwa msaidizi. Katika huduma yoyote, moja ya kazi Roho Mtakatifu anafanya ni kutusaidia katika utumishi tunaoufanya.
Narudia tena ile pointi ya kwanza. Utumishi pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu utaonekana ni kama unatumika sana, lakini kwa siri dhambi itayatesa maisha yako sana. Ni rahisi sana kulijua neno kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Ni rahisi sana kufahamu mistari yote ya Biblia. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kuona mafunuo kwenye kila unachokisoma kwenye Biblia. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kutengeneza hoja na kuwaeleza watu na wakakuona unajua sana maandiko. Ni rahisi sana. Lakini ni ngumu sana na inamhitaji Roho Mtakatifu kufika kwenye kiwango cha kile unachokijua kwenye neno kiwe kimefanyika halisi kwenye maisha binafsi. Maisha yangu nilikataa kuwa mtu ambaye nitawahubiri na kuwafundisha wengine mambo ambayo yameshindwa kufanyika kuwa halisi kwenye maisha yangu. Nimekataa. Nimekataa. Nisikilize. Ukisipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, utakuwa ni mhubiri ambaye nikisimama madhabahuni ninakemea dhambi, ninakemea uovu. Utaona mchungaji ameokoka sana na yuko serious sana, alafu nikitoka tu Mwampamba kule anajuaga kuna chocho moja nampelekaga mchungaji ana demu wake kule. Nisikilize. Pasipo nguvu za Roho Mtakatifu kwa mtumishi yeyote, utajikuta yale unayoyakemea na kuyafokea hadharani kwako unayatenda na kuyafanya sirini. Umenisikia vizuri eh? Usipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, yale unayoyafokea na kuyaonya hadharani kwako yatakuwa yanakutesa na kukutaabisha sirini. Na ndiyo maana unahitaji sana nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la pili, hitaji la pili kwa kila mtumishi, kila mtumishi. Leo nitafundisha mawili, yako kama 10, lakini leo nitafundisha mawili tu. Ili la pili tukimaliza kwa siku ya leo inatosha, tupate muda wa kuomba. Jambo la pili ni uaminifu. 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 Iko hivi, ni rahisi sana mtu kuwa mwaminifu kwa watu na asiweze kuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini hauwezi kuwa mwaminifu kwa Mungu na usiweze kuwa mwaminifu kwa watu. Narudia tena, ni rahisi sana Mkristo kuwa mwaminifu kwa watu na asiwe mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Lakini haiwezekani ukawa mwaminifu kwa Mungu na usiweze kuwa mwaminifu kwa watu. Kwa lugha rahisi, njia rahisi ya kuwa Mkristo mwaminifu ni kuwa mwaminifu kwa Mungu ili akusaidie na kukuwezesha kuwa mwaminifu kwenye maeneo mengine kwenye maisha yako. Najaribu kusema nini pia? Moja ya hitaji muhimu katika dunia tuliyo nayo ni uaminifu. Dunia ina uhaba wa watu waaminifu. Watu waaminifu kwenye fedha, watu waaminifu kwenye siri walizozijua na kuzifahamu, watu waaminifu katika ndoa zao. Hata makanisani sasa hivi ndoa za Wakristo, kesi za michepuko tunatatua nyingi, kwa sababu tuna wanandoa wengi kwenye makanisa ambao sio waaminifu. Unaniangalia, ndio nakwambia sasa tunazitatuaga nyingi tu. Uaminifu ni hitaji. Ninaamini kanisa hili hamtakuwa miongoni mwao. Ngoja niamini hivyo. Kwa hiyo moja ya sifa muhimu kwa mtumishi wa Mungu yoyote ni uaminifu. Ni uaminifu. Bwana asifiwe. Angalia Ayubu 1 mstari wa 8. Ayubu 1 na mstari wa 8. Ayubu 1 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ayubu anatajwa kama mtu aliyekuwa mcha Mungu, mtu mwaminifu katika mambo mengi, kiasi ambacho Mungu aliona fahari, Mungu alimwamini, Mungu alijivunia yeye kwa ajili ya uaminifu.
Nisikilize nikwambie jambo litakalokusaidia. Hatujafika kwenye kiwango cha kuweza kuwa waaminifu mpaka tumeweza yale tunayoyakataa hadharani, tuna uwezo wa kuyakataa sirini. Umenisikia nilichosema? Hatujafika kwenye kiwango cha uaminifu kwa Mungu mpaka tumeweza mambo yale tunayoyakataa hadharani, tunao uwezo wa kuyakataa sirini. Ni rahisi sana mtu kukataa vitu hadharani mahali ambapo watu wanamuona, kwa sababu anahofia ataathiri reputation yake, sifa yake kwa watu. Lakini mambo yale yale anayoyapinga hadharani na kuyakataa sirini, mahali ambapo wengine hawamuoni, ana uwezo wa kuyakubali. Uaminifu wako lazima ufike kwenye kiwango ambacho yale unayoweza kusema hapana watu wanapokuona, hata mahali ambapo hakuna mtu anakuona, bado lugha yako itakuwa ni moja, hapana. Mungu anahitaji watumishi waaminifu. Tunaelewana vizuri eh? Utaona mfano wa Gehazi, Wafalme wa Pili 5 mstari wa 14 mpaka mstari wa 27. Wafalme wa Pili 5:14 mpaka 27. Utaona hapo mtu mmoja anaitwa Gehazi ambaye alikuwa ni mtumishi wa nabii Elisha. Elisha alipomponya Naamani ukoma wake, Naamani akarudi akataka kumpa sadaka, akataka kumpa zawadi kama sehemu ya shukurani. Elisha akakataa, akasema hapana, sitapokea. Akamwambia hapana, mimi sitamtolea dhabihu Mungu mwingine yoyote isipokuwa Mungu wa Israel, maana najua hapana Mungu mwingine nimejua leo isipokuwa Mungu wa wapi? Wa Israel. Elisha akamwambia hapana. Aliikataa ile sadaka. Kilichotokea ni nini? Akamruhusu akaondoka zake. Gehazi mtumishi wa Elisha alipoona bwana wake amekataa zile zawadi nyingi, yeye akajiongeza. Akaamua kumfuata Naaman jemedari wa jeshi, akamwambia bwana wangu amenituma sasa hivi hapo ulipokuwa tu umetoka, kuna wana wa manabii wamefika pale nyumbani, kwa hiyo kuna mahitaji yamejitokeza, kwa hiyo amenituma nije nifanye nini? Nichukue vitu. Akampa. Ukisoma hayo maandiko vizuri, alipompatia akawa amerudi navyo. Aliporudi Elisha akamwambia, umetoka wapi? Mbona umenidanganya? Mbona sio yale ambayo tulikuwa tumekubaliana? Mimi nilikataa, imekuwaje umekwenda kudanganya? Akamwambia, kuanzia sasa ukoma uliokuwa juu ya Naaman utakuwa juu yako. Na kuanzia siku hiyo akawa mwenye ukoma. Ngoja nikwambie, Gehazi alipoteza fursa ya kurithi anointing, ule upako uliokuwa juu ya Elisha. Ngoja nikwambie hivi, kwa sababu ya kukosa tu uaminifu. Kwa nini? Watu wote wa Mungu katika nyakati za Biblia walioambatana na watumishi wa Mungu, neema ya Mungu iliyokuwa juu ya wakuu wao ilifanya kazi ndani yao. Yoshua alipoambatana sana na Musa, alipewa uwezo wa kuwaongoza watu katika nafasi ya mto. Elisha upako aliokuwa nao alikuwa nao maradufu kutoka kwa nani? Kwa Eliya. Kwa hiyo ni very obvious, Gehazi angejifunza kuwa mtumishi mwaminifu, angejifunza kuwa na nidhamu, angejifunza uaminifu, kuna uwezekano upako uliokuwa juu ya Elisha ungekuwa juu yake. Akakosa ile nguvu ya Mungu kuingia kwenye maisha yake na kutenda kazi pamoja na yeye, akaambulia ukoma. Kwa nini? Mungu anataka watumishi waaminifu. Tunaelewana vizuri eh? Mwangalie mfano mwingine katika eneo la mtumishi mwaminifu ni Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12 inasema, Mwanzo 39 7 mpaka 12. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote nilivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe tu, Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Safi kabisa. 11. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu nyumbani humo ndani. Nataka uone hili neno, hapakuwa na mtu, hapakuwa na watu wa nyumbani humo ndani. Ndipo huyo mwanamke akamshika nguo zake, alo, akisema lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Yusufu alikuwa kwenye mazingira mazuri sana ya kuweza kuitenda dhambi ya uzinzi na yule mwanamke na pasiwepo na ushahidi wowote wa kimazingira. Na nielewe, eh? Yale mazingira yale yalikuwa yanamfeva sana kuweza kulikubali lile tukio, na akishalikubali hakuna mtu ambaye angejua. Lakini kwa sababu ya moyo wa uaminifu kwa Mungu, Yusufu akasema, ni kweli bosi anioni, ni kweli watu hakuna nyumbani, lakini nafsi yangu ni shahidi. Ijapokuwa nitajifurahisha kwa muda na watu wakiwa hawajui, lakini nafsi yangu ni shahidi mwaminifu, itanitesa na kunisumbua. Nisikilize, hakuna dhambi imewahi kumpa mtu raha ya kudumu. Atafurahi kwa muda, lakini nafsi itamtesa na kumtafuna ndani, kwa sababu nafsi ni shahidi mwaminifu. Nafsi ni shahidi mwaminifu. Na ndiyo maana dhambi yoyote inapoingia kwenye moyo wa mtu, kinachokuja kutokea ni nini? Kuna ujasiri unaupoteza. Kuna kujiamini hakupo tena. Alikuwa ni mwaminifu kwa nini? Kwa sababu uaminifu ni uwezo wa yale unayoyaweza kuyakataa hadharani, kuyakataa ukiwa sirini. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Nataka tuangalie kwa haraka faida za uaminifu katika maisha yetu na utumishi wetu. Nafikiri hizo zitakuwa ni za mwisho. Faida za uaminifu katika maisha yetu na utumishi wetu. Jambo la kwanza, uaminifu hutupa nafasi ya kuaminiwa na Mungu katika mambo makubwa. Uaminifu hutupa nafasi ya kuaminiwa na Mungu, ya kuaminiwa na Mungu katika mambo makubwa. Utaona Mathayo 24 mstari wa 45 mpaka mstari wa 51. Mathayo 24:45 mpaka 51 anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu wake chakula kwa wakati? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Utaendelea hapo mbele. Anasema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka. Kwa hiyo kwa lugha rahisi Biblia inasema hivi kwenye hicho kitabu cha Mathayo 24:45 mpaka 51 anasema hivi, kitu kilichofanya huyu mtu akaaminiwa kupewa nafasi aliyokuwa nayo vilikuwa ni vitu vikubwa viwili, akili na uaminifu. Leo tuna watu wana akili, tuna watu wanaweza, tuna watu wana ujuzi, lakini kinachowaangusha ni uaminifu. Nisikilize. Ikiwa watu wamekupa nafasi kwenye eneo lolote la maisha, ikiwa watu wamekupa nafasi kwenye ofisi na taasisi yoyote, ikiwa mtu amekupa nafasi kwenye maisha yake kwa sababu amekuamini, hakikisha uaminifu huo unautunza kwa gharama yoyote, kwa sababu uaminifu huo ndio ufunguo uliofungua mlango wa yeye kukuamini. Chochote ambacho kimekubeba na kukufikisha kwenye hatua fulani kwenye maisha, hakikisha unakitunza na kukilinda, kwa sababu ndicho kinachokushikilia. Ukikipoteza ni sawa umejipoteza. Moja ya kitu mke wangu ananipenda mama yenu mpaka leo na tunaendelea vizuri ni uaminifu. Asante, amepiga kigelegele kwa ai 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 ai. Niliamua kabisa nikasema nitakuwa mwaminifu katika maisha yangu.
Na lile agano la ndoa nililosema nitakuwa na yeye tu, nikasema nitalitunza siku zote za maisha yangu. Na ngoja nikwambie, njia rahisi ya kuishi maisha yenye furaha ni kuwa mwaminifu. Vijana mliopo kwenye mahusiano, njia rahisi ya kuishi maisha yenye furaha ni kuwa mwaminifu. Kuishi katika hali ya uaminifu katika dunia iliyojaa pisikali na michongo mingi inayokufuatilia ni jambo linalowezekana. Mwambie inawezekana. Na ndiyo maana hata nikiwa naye, hata nikiwa na simu, yani huwaga sionagi shida kuiacha. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, mbona simu yako haina password? Na ni kweli haina. Hii hapa, ifungue. Waonyeshe hivi. Kuna siku nilikuwa nimempeleka kazini asubuhi, nikawa nimemshusha. Alipokuwa ameshuka akawa amesahau akashuka na simu yangu. Wakati ninatoka ofisini ninarudi, nikagundua kwamba niko njiani ya kwamba nimeisahau ile simu. Nikasema potelea kwa mbali, hata sirudi kwenda kuichukua. Nilipofika ofisini nikachukua simu ya rafiki yangu, nikapiga simu, nikamwambia bwana, nimeisahau hiyo simu hapo. Akaniambia nimeiona hapa, nilikuwa nataka nimtume hapa kama ni bodaboda au nani akuletee. Nikamwambia ina shida, weka nayo, jioni ukitoka mahakamani nikija kukuchukua utaichukua, tutarudi nyumbani. Rafiki yangu mmoja akanisikia akaniambia, aisee, watu wa aina yako wachache sana. Yaani akinihitaji atanipata. Nikamwambia yeyote atakayetuma message au atakayepiga utawasiliana naye. Uongo mke wangu? Amesema kweli. Mwambie mwenzako ni rahisi hivyo tu. Maisha haya usijitie mzigo mzito sana. Ukiamua kuwa mwaminifu unashusha matatizo mengi na presha nyingi, unaishi maisha yenye furaha. Tunaelewana eh? Mwambie mwenzako inawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ninatamani Mungu akusaidie sana. Akusaidie sana. Nisikilize vizuri jambo litakalokusaidia. Shetani huyashambulia maisha yako kutokea katika maeneo yafuatayo. Ni muhimu sana kuwa mwaminifu katika maisha, kwa sababu shetani hukushambulia katika maisha yako kutokea katika maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, eneo la udhaifu wako. Eneo la udhaifu wako. Eneo la udhaifu wako. Yaani kwenye eneo la udhaifu wako kimaadili. Eneo la udhaifu wako kimaadili ni eneo ambalo shetani anaweza akarusha mshale ili kuyadhuru maisha yako. Kama unabisha, kamuulize Samsoni. Nini kilimfanya Wafilisti waliomtafuta muda mrefu walimpata wakamuua? Samsoni alikuwa na tatizo la kimaadili, alikuwa ni malaya aliyestaarabika. Alikuwa anapenda wanawake, anapenda sketi. Pamoja na Mungu alikuwa anamtumia kwa mambo makubwa, lakini eneo lake la uadilifu lilikuwa na shida. Adui walipotaka kumpata wakasema, tunaujua udhaifu wake, muhuni huyu, tunatafuta piskari moja, tunaenda kuipa pesa, tunafahamu tutamnasa. Na kweli jamaa anakuja kushtuka tayari yuko kwenye mapaja ya Delila, washamnyoa nywele. Watakudelila. Najaribu kusema nini? Kila eneo la madhaifu yako unaloliona kwenye maisha ni vizuri kumuomba Mungu akusaidie na akukamilishe, kwa sababu eneo hilo ni mlango wa shetani kuyadhuru maisha yako. Usiseme hivi ndivyo nilivyo, mimi ndo nikogi hivi. No, eneo lolote la udhaifu wako kimaadili ni mlango wa shetani kuyadhuru maisha yako. Hakikisha unalishughulikia vizuri. Eneo la pili ambapo adui huwa anafanya vita kwenye maisha yako na kukupiga ni eneo la uhitaji wako. Eneo la uhitaji wako. Eneo la uhitaji wako. Shetani huwa anakutafuta na kutaka kukushambulia na kukurudisha nyuma kwa kuangalia eneo la uhitaji wako. Yale maeneo ambayo una uhitaji mkubwa ndiko ambako majaribu yanatokeaga huko. Na ndiyo maana jaribu la kwanza la Yesu alipokuwa kwenye maombi lilikuwa ni nini? Geuza nini? Iwe mkate. Hakudili na ishu nyingine, alijua jamaa ana njaa, ndo kitu anataka kula pale pale. Eneo la tatu ni eneo la ujinga wako.
Kuna mtu anasema naandikaje hii sasa? Okay, eneo la kutokujua kwako. Labda tuiweke kwa staili hiyo, inaweza ikawa nzuri hivi. Utaangalia Hosea 4 na mstari wa 6. Hosea 4 na mstari wa 6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kakadili unavyoshindwa kujua na kuelewa, shetani anacheza na ufahamu wako na kutokujua kwako, akikushambulia na kuyadhuru maisha yako kwenye maeneo mbalimbali. Itoshe kwa siku ya leo kusema ya kwamba yako mambo mengi ambayo tutaendelea kujifunza katika eneo la utumishi, lakini tumeona tu maeneo makubwa mawili. Mungu ametutengeneza tena katika siku ya leo ya kwamba ili tuwe watumishi wale ambao tumekusudiwa, lakini lazima tuwe na moja, nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, ili tusiwe wajanja wajanja na wahuni wahuni. Lakini jambo jingine la pili, lazima tuamue kuwa waaminifu. Na tumeona maeneo makubwa matatu ambayo shetani huwa anatumia kuyadhuru maisha yetu. Tumeona jambo la kwanza ni eneo la nini? Udhaifu wetu. Tukamwona Samsoni akaliwa kichwa. Na eneo la pili ni eneo la uhitaji wetu. Na eneo la tatu ni eneo la kutokujua kwetu. Mungu na akujalie neema ukawe mtumishi mtenda kazi mzuri, mtu ambaye Mungu atajivunia katika ufalme wake, na usikubali kukaa katika nyumba ya Mungu pasipokuwa na kitu cha kufanya. Tukimaliza haya mambo 10 muhimu kwa kila Mkristo mtendakazi muhimu kuwa nayo, tutaenda kuangalia namna gani unaweza kumtumikia Mungu. Kwa sababu kuna namna watu wanafikiri labda paka niwe mhubiri kanisani, paka niwe mwinjilisti hivi, paka niwe mtume na nabii hivi, lakini ziko namna nyingi. Kwa uthibitisho wa maandiko nitakupitisha, na Mungu atakupa neema ya kujua nini unaweza kufanya katika maisha yako. Naomba tusimame.